Niko na moja ya mchekeshaji ambaye kwa sasa hivi yuko on top. Brother Ndaro, inakuwaje mzee?
Shwari kama kawa mwana.
Kizazi ile fulani hivi kama uzombi kwa mbali.
Shavukaga huko.
Kwaje lakini?
Shwari kabisa.
Hivi kuna kitu kimoja nataka natamani kufahamu. Out of kwenye kuchekesha. Wewe ni mtu wa namna gani hasa kwa mtu ambaye kufahamu?
Ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna hiyo hiyo ambao wameizoea watu. Yaani mimi niseme mimi huwa sichekeshi bali huwa naishi maisha yangu. Napenda sana maisha ya masiala muda wote. Maisha fulani ya kutaniana. Sipendi kuona sehemu ambapo kuna unanuna. Yes, kwa hiyo mimi nje na uchekeshaji mtu wa masiala vile. Kwa hiyo narudi mimi kuna kwenye unda mimi sio kwamba nachekesha, mimi naishi maisha yangu, watu ndio wanacheka.
Kuna comedian wenzenu ambao naona pia wanaenda paka nje Kongo, nani nani kwa Mvevo nilimuona pia alienda kule na vijembe vimekuwa ni vingi sana. Baadhi bwana wengine amsafiri nje na nini. Ina kuinspire kwa namna gani hasa? Na ukiona comedian mwenzako anatamba ametoka nje anarudi, tambo zinaanzia airport mpaka magetoni huko. Huwa inaku nini kwa upande wako wewe?
Ametoka ng'ambo. Sio nje, ametoka ng'ambo. Watu tumeenda Dubai, mbona tuongei? Watu tumeenda Dubai tumerudi hatuongei. Watu tunaenda China tunarudi hatuongei. Yeye anaenda Kongo anaongea kweli?
Pale ni ng'ambo.
Ng'ambo, yani ameenda ng'ambo. Afu isitoshe Kongo sio mimi na mashabiki. Mfano kama mimi ukinipeleka mimi na hao vijana wa Kongo, kijiji nitakachoondoka nacho mimi tofauti na hao wengine kabisa. Sasa nikwambie kitu kimoja, kama nilivyokuambia mwanzo, hao watu waliomtafuta Clam, sio waliomtafuta nani wakawapeleka huko. Mimi pia washanitafuta, wanitafuta wakataka wanipeleke mimi na Steve.
Wewe
Walishindwa kufika budget. Ndio maana nakwambia mimi nimejibrand, nimetengeneza mazingira ambayo mpaka nije sehemu mpaka ufike budget ambayo naitaka mimi. Walitafuta wakaomba mpaka walisafiri wakaja mpaka Tanzania.
waliofuata?
Tukakutana apartment moja hivi, tukakaa tukajadili, tukawa mikataba yao, ila budget niliyowapa mimi hawakufikia. Nikaongea na Steve nikamwambia mimi acheni niongee nao mimi. Nikabonga nao nikawapa budget kila kitu. Bahati nzuri Steve ni mwanangu ananisikiliza. Nikamwambia mwanangu, bila kutoa hii tusiende.
Hatuendi.
Yes, wakataka kufikia hii budget sawa. Baada ya hapo tukawa tumepotezea. Wakaamua kwenda upande mwingine, wakaweka budget, wakakubali, kwa wakabeba wao wakawapeleka. Kwa hiyo mimi mpaka ukiniona siku nimeenda Kongo, nimeenda wapi kwa ajili ya hizo event, ujue basi tayari wametoa kibunda ambacho nilikitaka mimi, sio wameniambia kwamba kuna watu wanakukubali. No, najua wananikubali pia. Yes, najua kwa sababu nafanya vitu vikubwa.
Vijana wanapewa hela ya chai sana.
Yes, watu wanapewa chai tu na ugali wanaenda. Yaani mimi huwezi ukaniita sehemu kwa sababu eti umepika chakula.
Ukilipia chumba tu mimi na watu wanaenda.
Eti mtu anakuambia bana njoo tutakupa kiasi fulani, kulala kwetu, usafiri kwetu.
Palipo hela ya chumba.
Sasa hiyo sio favor, kulala sio favor, kula sio favor, ni lazima. Sio, unanielewa? Eti tutakupandisha ndege sio favor, hiyo ni lazima. Kwa hiyo yes, hiyo ni wewe inabidi tuongee masuala ya malipo yangu.
Basic needs.
Hiyo vitu vingine ni lazima. Yaani utake usitake. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa vijana kishaambia utapanda ndege, hata bure nitafanya kaka. Ndege. Sasa mimi uko nishavuka kwenye masuala ya ndege, si vitu kama hivyo. Yes.
Mwanzo nilikuwa naona maoni ya watu wanazungumza kwamba kuishi na mtoto kama Tunda ingekuchukua muda mchache sana, alafu tungeshuhudia break up hapa katikati. Japokuwa kuna hapa katikati mlikuwa natuchekecha hapa, mama ameachana, si kwa ni trend au ni nini sijafahamu. Of course kuishi na mtoto kama Tunda, najua DM za wana ni nyingi sana pia. Unaziendo vipi hizo?
Hakuna kinachoshindikana, issue ni upendo. Kama mwanamke ana upendo na mimi na mimi na upendo na yeye, basi vitu vingine kuvihandle it's very simple.
Yeah.
Yes.
Unakutana na DM za washikaji?
Sishikagi simu yake sana na yeye ashiki simu yangu sana. Kwa hiyo in case kama kuna watu wanamDM basi wanajisumbua, maana muda wote mimi niko naye.
Nilikuwa naongea na Mario jana, akana ananiambia yes, simu ya mpenzi wake anaishika kwa maana ya Paula. Kuna baadhi ya wasanii wenzake wanamDM wanaziona zile na akatoa onyo pia. Kwa upande wako hiyo haipo kabisa?
Hapana, mimi sipendagi sana kushikilia simu za watu. Sipendagi sana. Sishikagi simu yake sana. Naye pia vivyo hivyo. Simu yangu ashiki sana, simu yangu ikiita hata ashiki kuangalia nani anapiga. Hivyo tunaishi hivyo. Na muda wote mimi niko naye. In case kama kuna watu wanahangaika kumtafuta basi ni wanajisumbua.
Okay. Ni uzungu gani ambao nyewe mko nao sasa? Nilikuwa naona comment za watu siku ile nilikuwa nafanya challenge ya nyimbo ya Whozu, nikaona pale mama mtu kakutana na baba mtu, nikasema huu uzungu uko vipi sasa? Na pia watu wakawa wanajiuliza mbona kama hii watu wengi hawaiwezi. Kwa kweli inawezekana vipi?
Ilikuwa simple kwa sababu in case kitu akiniathiri mimi wanafanya. Yaani kitu chochote ambacho naona hakitaniathiri mimi kisaikolojia, haitaniathiri kiuchumi, kiafya, nafanya tu bila shida. Issue kama ile tulifanya na Whozu ni issue ambayo imekaa kipromotion, tunapromote nyimbo yake. Yes, na Whozu ni mwanangu since before, hata kama mimi ni shabiki yake, nilikuwa namkubali sana, ni shabiki yake sana. Yeye pia ni shabiki yangu kama anavyoongeaga na shabikia content zangu, vitu vyangu ninavyofanya.
Kwa hiyo unakuja ni washikaji ambao sio kwa washikaji sana, ila ile tukutana mimi namjua Whozu, Whozu ananijua, unajua tunapeana hai ile ushikaji. Sasa amekuja na jambo lake. Sisi ni wasanii pia. Kuna siku mimi nitamhitaji kwenye kitu changu, you never know. Yes, yeye amekuja ana kitu chake ambacho mimi kinanihitaji nikifanye na kime target ku promote nyimbo. Yes, ikiwa uko ndani ya usanii. Kwa hiyo nikaona hakuna haja ya kuweka ugumu wowote kwa sababu ni kitu cha kawaida. Yes, nikaona it's very simple, tufanye kwa kitu kiondoke na bila shida tutaweza amini sisi. Hata mimi hata sikuwaza kama Tanzania tawaza hivyo. Yaani niona kama ni kitu ambacho kitu kwa kawaida tu.
Kabisa.
Yes, niona kitu kwa kawaida.
Mwanzo anakuwa approach ilikuwaje wakati anakufuata? Nani alifuata mwenzake?
Whozu ndo alikuja na hiyo idea, ndo akatoa hilo wazo tufanye hivyo.
Brother, naomba si.
Kwa hiyo mimi sikuwa na pingamizi yoyote, yani huwezi amini hata kuongea mara mbili. Oh, fresh tu.
Na walivyokutana pale ulikuwa uangalia macho yao na nini?
Nani?
Wao wawili.
Nani nani?
Mama mtu kwa Matunda na Whozu kuangaliana angaliana, unajua kuna ile jicho naliona, ile jicho vipi?
Hamna, yani hawana shida, hawana hata ugomvi, wala wanaishi Kinyamwezi. So analea mtoto. Yes, mtoto analelewa, mtoto anasoma, kuna mahitaji lazima baba atoe.
Kuna naona lipa pia kwenye ada.
Hapana.
Toi.
Anashughulika baba yake mzazi.
Sasa unaishi naye mama mtu sasa hivi.
No, babake hajashindwa. Yaani ukiona mimi nikisema nianze kusimamia bills za Lola means kwamba ni ku misbehave Whozu.
Disrespect.
Na disrespect au na misbehave, unajua vitu kama hivyo. Whozu ambaye ni mtu ambaye anasimamia kila kitu kwa mtoto wake. Kwa hiyo yes, nikiingilia majukumu means kwamba ni kama naingilia vitu ambavyo sijaruhusiwa.
Huwezi kuingilia majukumu.
Of course. Yule mtoto wake ni damu yake, ana haki ya kufanya kitu anachokitaka yeye.
Okay.
Yes, na anafanya kweli kwa asilimia zote. Why mimi nikaingilia vitu ambavyo tayari viko affordable na baba yake? Yeah.
Okay, tumalizie la mwisho hili. Ni juzi rafiki yako Eliud aliibiwa, nadhani ufaje gari yake ilipata hitilafu kidogo, watu walikuja wakabeba vitu vingi vingi na nini, comedian mkaonekana kama na masiara mengi sana. Kuna ambao aliweka vibunda vyao na nini akamtumia, si kwa ni nani alituma 500,000, aliweka mwama Steve Mweusi yeye.
Steve Mweusi.
Nikaona Leonardo ametuma buku, kwa kweli sikuona mwamala, si ulitoa tu pole na nini. Nataka nifahamu kwenye ile aga mnadili vipi hasa mwanzo akipata tatizo?
Si tumeshazoea ni mfano kama comedy kila kitu ni content and sometimes unajua na comedy imekaa kwenye masiala, hakuna kitu serious kwenye comedy.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu kama Eliud alivyoibiwa, kwanza mimi nataka nijiridhishe. Ameibiwa kweli? Akaniambia nimeibiwa kweli. Amechukua hatua gani? Akawa ndo bado anafuatilia, lakini sikumwambia kama nitakuja kumtania. Baada ya hapo, yeye mwenyewe ananizingua. Kwa hiyo tukawa tukamtibua, ila yeye mwenyewe anajua kwa ni watu ambao wanatengeneza content ni wanangu, ni masiala, na mimi sometimes wakipata matatizo wao na yeye anatania. Kwa hiyo hakupanic kufanya nini, na sikumchangia chochote kusema ukweli. Sikumchangia chochote kwa sababu ni anafanya kazi, hajavunjwa mkono. Yaani iliyoharibika ni gari, sio akili yake, sio biashara zake, sio nini. In case angekuwa anaumwa najua hawezi kwenda kazini, ningemchangia. Siwezi kuchangia gari ya Eliud kwa sababu najua ni kijana anapambana, anapata hela, anafanya kazi. Kama angekuwa amemvunja kidole, amemvunja mkono, yani amehatarisha afya yake ambayo inaweza kumfanya asifanye kazi.
Ikaa hatarini.
Yes, ningemchangia. Ila kama ni gari, apaki apande boda.
La mwisho kwa shikaji jamaa la kutazama sasa hivi.
Waendelee kutusupport tu, tuwakaribishe tarehe 5 mwezi wa 10 Leaders Club. Hii ni kubwa kuliko, waje kwenye show yetu ya Cheka Tu ambayo tumetarget kukusanya watu 10,000 wakae sehemu moja kwa ajili ya kuenjoy na kucelebrate. Kwa hiyo hajaongea vitu vingi, mimi naweza nikafichua siri ni kwamba kuna surprise nyingi watakuwa mpaka watu wa nje jamani. Kuna wasanii wakubwa ambao mnawajua nyinyi, mnawakubali sana, mnasabikia. Wako mazungumzo, vile washamaliza mazungumzo na nyote watakuwa kuperform. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni entertainment. Yes, itakuwa kuna music, kuna comedy, yani kuna vitu vingi. Yani ni tamasha ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuburudisha kwa asilimia kubwa. Yes.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Asante.
Nikatisha tamaa mimi kama kijana ambaye natamani kuwainua vijana wengine.
Hivi ndege yako iligharimu bei gani sasa? Pesa gani ilikutoka?
Wewe hujui bei ya crown ndugu yangu.
Babu zina plate numbers zinatofautiana pia.
Afu kwanza mimi nina utanifanya nianze kuongea vitu ambavyo viruhusiwi. Anyway, nishabadilisha sasa hivi, nimeongeza gari ya pili. Nafikiri nitaipost muda si mrefu kwenye social media.
Ndinga ya pili.
Yes, nimeiagiza bahati nzuri. Nafikiri ndani ya mwezi huu inafika.
Kwa sasa hivi naweza nikasema Ndaro ndo the expensive comedian Tanzania.
Uko sahihi, uko sahihi. Na ndio maana mimi huwezi kuniona natokea kwenye kila kitu kwa sababu sifikiki kirahisi yani.
So
Kuna baadhi ya sehemu unaweza kuona mbona watu wako wengi afu fulani simuoni. Walikuja wakashindwa bajeti yangu. Kwa hiyo mimi nishatengeneza mazingira, yani mimi nimejitengenezea mazingira ambayo nina uwezo wa kujiafford hata bila kwenda kwenye madizi mengine, unajua ile. Kwa hiyo mpaka nje kwenye deals zako mpaka Nilizike mimi kwa kipato ulichonipa. So wewe kwamba ninaitaka hiyo hela, no. Nishahama hiyo stage.
So mtu wa michongo michongo midogo midogo,
Yes, michongo midogo hapana. Ukiona mimi niko sehemu uje basi kuna hela imetoka serious.
pesa ndefu
Yes, ndio maana ukaona labda kuna tamasha watu wamekusanyana wengi, afu mimi sipo.
kwa mama.
Kuna sehemu watu wamefanya yes, wewe kwa mama watu tukuta tu wachache tu. Utakuta kuna sehemu watu kila mtu amefanya tangazo ile sehemu, afu mimi sipo. Unaona kabisa wameni approach lakini wameshindwa kufika value yangu.
Umetulia zako value.
Yes.
Alafu kwenye Bongo Flava sasa hivi watu wanajitaja bana, kama ana kibunda kiasi fulani, kama Monde anasema mimi natamani niwe tajiri namba moja duniani. Kwa upande wako wewe hasa kwenye utajiri hapo ukoje sasa hivi? Benki account zinasemaje sasa hivi?
Kweli benki zimechafuka ila sipendi sana kuwatisha watu na kuwastoa watu sababu nitakatisha watu tamaa vijana.
Wa motivate.
Kuna vijana wanaweza kaona kabisa sisi tunachokifanya si chochote, sababu sisi tunatafuta wanapata wengine kweli. Kwa hiyo unakuja kuona labda niwahakikishie tu kama vijana tukiwa pambane watafute pesa, kwa sababu pesa wanazozitafuta vijana kwa sasa hivi ninazo mimi kweli. Kwa hiyo ili wazipate lazima watafute mazingira ya kuzipata kweli. Kwa hiyo mimi cha kushauri vijana tu wafanye kazi, pesa zipo, waache lawama. Na wengine wanalaumu hawapati pesa kwa sababu wameng'ang'ania kitu ambacho Mungu hajawaandalia. Mtu unapambana wewe comedian, kumbe Mungu amekuandaa uje kuwa mchungaji. Hebu muombe Mungu akuonyeshe wewe unafaa kuwa nani. Yes, kwa hiyo kama unafanya kitu ambacho Mungu hajakupangia uwezo ukapata mafanikio au kagaini kitu chochote. Mungu amekuandaa wewe comedian, umekomana ualimu, utafundisha milele na milele, utapata mafanikio mpaka uje uchekeshe. Mungu amekuandaa wewe ukawe mchungaji Ikwiriri huko, wewe umekomaa da, unataka uwe dalali. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo haviwezekani, huwezi kupata.
Vinakataana.
Yes, kwa hiyo lazima ufanye kitu, umuombe Mungu akuonyeshe kitu gani amekuandalia kwa ajili ya kupata mafanikio yako.
Hivi kuna bingapi kwenye account?
Nini?
Kwenye account yako kuna bingapi?
Nimesema sitaki kuwatisha sana vijana, acha wapambane tu, vitu ni vingi. Yes, mimi napenda tu watu wajue kwamba nipo vizuri kwa kifupi, yes. Nimefanya sanaa karibia miaka 3 sasa hivi, kwa hiyo waelewe tu niko vizuri.
Bongo Trendy TV.